Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tuliza akili kama kweli unaupenda mpira wa Tanzania. Nataka tujadili jambo kwa faida ya mpira wa nchi yetu badala ya utani tu wa Simba na Yanga ambao faida yake ni kuchekeshana na mwisho wa siku inakuwa basi. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufahamisha yote yaliyojiri kupitia Dream Online TV. Uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia kama umefanya hivyo na hujabonyeza alama ya kengele, pia nikusisitize kwamba uweze kufanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kupokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile, na kuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na soka letu la Tanzania kwa kina zaidi. Tunajadili kwa pamoja, tuna share ideas pamoja na mengine mengi. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Utani wa jadi maana yake ni nini? Msingi wa neno lenyewe ni utani. Je, utani ni kila kukicha unaweza ukawa ndio faida ya maendeleo ya mpira wetu? Hata kama hatukai na utani, basi ifike wakati tuwe tunabadili kimawazo na kuwa na tofauti kidogo. Badala yake utani tu, basi tunaangalia mambo mengi ya msingi kwa kutofautisha utani wa jadi na mengine mengi. Inawezekana hili ndilo linalotukwamisha. Kila mmoja wetu anaamini tofauti, ingawa binafsi nimekuwa nikitofautiana na watu wengi sana, kwa kuwa naona ushabiki wa timu zetu haswa Yanga na Simba kwa watu wengi wanaojiita mashabiki umekuwa ni wa kuigiza, kupenda kuonekana, kutafutia sifa na kudhalilika, lakini si mapenzi ya dhati kutoka katika mioyo yao. Mashabiki wengi wanaoamini kumuudhi kwa upande mwingine, kumemkera au kumuona anaumia ndio ushabiki pekee. Ushabiki kutukanana, kuumizana, lakini wakati mwingine pia kupeana maneno mabaya ndio ushabiki, jambo ambalo kwa miaka mingi nimekuwa nikiamini imekuwa si lenyewe, limekuwa kama kizungumkuti. Hizi nazo ndiyo maana eti kila ukijenga uwanja wa mazoezi peke yake inaonekana ni jambo kubwa linaloshindikana leo kwa zaidi ya miaka 80. Hebu tujiulize, uwanja wa maana wa udongo halafu inatakiwa kuwekwa nyasi na kuzisuka chini ya uangalizi maalum. Baada ya hapo inabaki kumwangazia ama kutengeneza magoli. Klabu kama hizo zimeshindwa. Kuna mambo mengi Simba na Yanga zingeweza kushirikiana, ila imeshindikana kwa visingizio au vigezo visivyokuwa sahihi, kwa madai ya rangi, upenzi na sifa za ovyo. Leo angalia Simba ilipofikia hatua ya robo finali. Ni robo finali kweli? Achana na zile hadithi za miaka ile ya Yanga au hao hao Simba. Tunajua sasa soka linalopigwa hatua, lakini kwa ajabu muda mwingi wapinzani wao Yanga wako wanapiga kelele na kucheza kikongo kushangilia kila timu, si kila taifa linalocheza na Simba. Simba iliyofunga Mbabane Swallows ikasonga mbele, ikaitwanga Nkana the Red Devils ya Zambia na kusonga tena. Imekutana na Al Ahly, imeshinda uwanja wa Taifa kama ilivyofanya kwa AS Vita Club. Timu hizi zilifunga Simba mabao 5 kwao, lakini moja kabla ya Simba ilitwanga JS Saoura ya Algeria kwa mabao 3-0 Taifa. Na kukumbusha TP Mazembe imechukua ubingwa mara 5 na Al Ahly ndio inaongoza kwa Afrika, lakini angalia Dar es Salaam, TP Mazembe walazimika kupoteza muda wakipata sare ya bila kufungana. Maana yake kuna mabadiliko katika mpira wa Tanzania, jambo linalopaswa kuwa mjadala sasa. Simba imetolewa kwa kufungwa jumla ya mabao 4-1 katika hatua ya robo finali. Kumbuka katika mechi 8 zote ambazo zimezaa jumla ya mechi 4 za robo finali, idadi ya mabao 4-1 ndio ndogo zaidi kuwahi kuwa Constantine ya Algeria ilitolewa kwa mabao 6-3 dhidi ya Esperance, mabingwa watetezi. Horoya ya Guinea imechapwa jumla ya magoli 5-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Vigogo Al Ahly wametoka kwa jumla ya goli 5-1 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Simba wanapaswa kuzomewa kama inavyoendelea. Hili linaweza kuwa swali.
Shabiki wa timu wanaoizomea Simba yake imecheza hatua gani au michuano ipi? Faida ya ushabiki, hata kama yako inafanya hovyo, unashangilia za wengine tu, unaita ni ushabiki? Kama hivyo kweli ndiyo furaha ya mpira kitanzania, nafikiri vyema kukabadilisha, na sasa mjadala uwe namna ya kuifikia Simba. Timu nyingine ya Tanzania zifanye nini? Maana ndiyo tunainuka na tunahitaji kuwa na timu zinazofikia hapo. Kama ni Simba itashiriki mwakani, ivuke ikienda Yanga basi ifanye vizuri kwa kiwango hiki au zaidi. Kama ni Azam au nyingine, kuwe na mwendelezo huu wa Simba, Tanzania itakuwa bora na mwisho tutainuka na kuondoka kwenye kuwa wasindikizaji wa michuano ya CAF. Bado nafasi ya kuchagua pia tunayo. Kama tunaona kuchekacheka au kuchekeana ndiyo furaha ya mpira, basi tutaishia hivi tu. Kuchekeana na kuchekelea pia yote yanawezekana. Soka la Tanzania kwa faida kubwa sana inabebwa na vilabu, lakini vilabu vimekuwa sio mstari wa mbele kutokana na aina ya ushangiliaji, lakini pia imekuwa sio miongoni mwa vitu vya kutegemewa. Ikumbuke kwamba miaka kadhaa iliyopita Simba pamoja na Yanga zilitajwa kama klabu bora barani Afrika, lakini zikiwa hovyo kabisa. Ni kutokana na klabu walizokutana nazo haswa za Kenya, Uganda na timu nyingine. Lakini kwa sasa Simba imekutana na klabu bora barani Afrika, haswa ukizungumzia Al Ahly, TP Mazembe, AS Vita. Walikosa kosa tu kukutana na Esperance ambao nao hawa ni mabingwa watetezi ambao sasa hawa na wenyewe bado wamebaki na kuingia hatua ya nusu fainali. Tusubiri kuona Simba kama watapata nafasi nyingine ya kutinga katika klabu bingwa barani Afrika. Je, watafanya maajabu kwa wakati mwingine na mwendelezo wa hicho walichokionyesha kwa wakati huu, au watafika mbali zaidi tofauti na robo fainali ya sasa? Niseme kongole sana kwa Simba. Hii ni hatua ya kipekee ambayo kwa Watanzania tunataka kujifunza kitu, ama kwa klabu kama Yanga, Azam na timu nyingine mbalimbali zikiwemo Mtibwa na zile zenye juhudi za kufikia ama ya kufikia katika hatua hii. Ikumbukwe kwa Simba kufika hatua ya robo finali imeipa wigo Tanzania katika kuzipa pointi na kufikia nafasi ya 12 barani Afrika, lakini pia kuipa nchi hii ama klabu 4 ambazo zitashiriki kunako michuano ya Afrika ya CAF. Kule shirikisho zitaenda 2, lakini klabu bingwa pia zitaenda 2. Ambaye atachukua kombe ana uwezo wa kushiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, yani yule bingwa, na baada ya hapo mmoja ataingia kupitia playoff ambaye atakuwa na nafasi ya pili kutokea katika ligi. Yote kwa yote, Simba ndiyo sababu ya zote ama ya yote haya. Ya nini haya yanayoendelea kuwazomea kwa kufungwa na TP Mazembe, wakati rekodi nilizokutajia za kutolewa kwa baadhi ya klabu, Al Ahly mwenyewe ametolewa kwa magoli 5-1 huku wengine wakitolewa 6-3. Je, Simba aliyetolewa 4-1 ndiye mwenye aibu zaidi kuliko Al Ahly pamoja na wengine waliotolewa kwa 6-3? Hili ni swali la kujiuliza. Acha maoni yako kupitia Dream Online TV, kisha nitapita nayo pale tu wakati utakaporuhusu, na nitapokuwa tunapita nayo moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Novati, tukutane Instagram pamoja na Facebook, huko Twitter pia kwa jina moja la Kevin Novati. Pia unifollow kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Baada ya hapo tutakuwa tutapeana taarifa zote mbalimbali. Asante na wakati mwema.
Rojamuki. Kukata tamani dhambi, ewe shabiki wa kweli, zidisha sala maombi, usijihisi umefeli. Maombi yenu wa Tanzania yanahitajika pia, hapa tulipofikia ni uwezo wa Mungu Baba.
Purchase your tracks today.
Usichoke kushangilia, kuipalilia njia, na kama unavyojua riziki mafungu saba. Wanajifanya wajuaji wakati hawana hela, zinitishi kunywa maji, hizo kelele za chura. Naipenda Simba, mimi mshabiki wa damu, naipenda Simba. Naipenda Simba, mimi mshabiki wa damu, naipenda Simba. Naipenda Simba. Rojamuki. Naipenda Simba. Naipenda Simba, mimi mshabiki wa damu, naipenda Simba. Rojamuki.